Kwa majina naitwa Epi Baltazar. Namshukuru kwanza Mungu alionitendea miujiza kutoka asubuhi saa 2 Jumamosi mpaka kuweza kufika saa 3 au saa 3 nadhani leo Jumapili ndo tumeweza kutoka. Tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi wala sina cha kusema zaidi kikubwa, ila serikali kama muamini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia. Sasa kwenye kutufuatilia, jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo, so vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yale kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi.